Nenda kwa Mtume Yusuf alayhi salam, kapewa mitihani tena. Yusuf mitihani ya aina mbalimbali. Umetoka mtihani wa ndugu zake ambao walizungumza kwa wazi, kusoma Quran, uqtulu Yusuf au itrahuhu, uqtulu Yusuf. Imekuja kauli muweni Yusuf, ni ndugu baba yao mmoja. Kisha nini? Kwa nini Yusuf anapendwa na baba yetu kuliko ni sisi? Muweni. Wakatokea baadhi ya ndugu wakagawika, msimue, la taktulu Yusuf, msimue Nabii Yusuf. Sasa mtupeni kisimani. Ukiangalia kumuua nani Yusuf walipinga, lakini mtupeni kisimani, kisima kirefu kiasi ambacho Nabii Yusuf alikuwa hana uwezo wa kutoka. Kimahesabu nayo ilikuwa ni mauaji, kwa sababu kama si Allah subhanahu wa ta'ala kumuokoa kisimani, angekunywa maji sawa akaishi, lakini kwenye vyakula ingetokea Yusuf akafa naye. Kwa alipata Nabii Yusuf mtihani wa kutupwa kisimani na ndugu zake. Alipata Yusuf alayhi salam mtihani wa kutaka kuuliwa na ndugu zake. Alipotoka huko ukaja mtihani mwingine, warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsi. Subhanallah, mtihani mwingine wa nini? Mke wa mfalme anamtaka kimapenzi, na maneno hayo magumu, wallahi billah, mazito mno. Yusuf alayhi salam, mitihani inaongozana. Kapona kuuliwa, akatupiwa kisimani. Kapona kisimani, kaibuka kwenye nyumba ya mfalme. Mama mwenye nyumba, mke wa mfalme Bi Zulaikha, anamtaka kimapenzi. Yusuf, haita lak, qala maadha Allah, anamwambia njoo, niko tayari kwa ajili yako. Kamwita chumbani. Tena wanawake wenyewe wa Kimisri, mashe zangu mashallah, wako ambao nawaona walimu wangu wako hapo mashallah, wamesomea Misri. Ukizungumza wanawake wa Kimisri, mtihani Nabii Yusuf, na yule alikuwa ni mke wa kiongozi, mke wa mfalme. Hata paka Waislamu, mpaka anaishi kwa tajiri huwa anakuwa mashallah, au sio? Sasa kuambie kama paka kwa mfalme anakuwa anavutia. Haya, yule mwenye katika nyumba, mke wa mfalme alikuwa hali gani? Anamwita Nabii Yusuf alayhi salam, kafunga milango. Tena angalia, nasoma kiasi kiasi kwa sababu nisile muda mwingi. Allah ametumia waghallaqatil abwaba waqalat hayta lak, akafunga milango. Ghallaqatil abwab, jamul bab, abwab, mlango mmoja unaitwa babu, si ndio? Waghallaqatil abwab, akafunga milango. Yule mwanamke imefungwa milango kwa kazi maalum. Kuna ambaye alikuwa anafunga, kaamrisha ifungwe milango takriban zaidi ya mitano sita kwenda saba, imefungwa barabara. Mlango wa mwisho ndio yuko mheshimiwa huyu mama, na kisha anamwambia Yusuf, haita laka, njoo, niko tayari kwa ajili yako. Na nguo zimepunguzwa. Ni mtihani. Ungekuwa wewe Mzanzibari vipi hapo? Au wewe wa bara, ishafungwa milango sheikh, au mlango mmoja tu umefungwa? Tena wallahi si hata milango haifungwi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata milango haifungwi sheikh, uko wazi, mtu anateleza. Afu baadaye unakuta ndo kanyongea safla nyingi mno. Za nini hizo? Kashafanya madhambi kwa kisingizio nilizidiwa, kwa kisingizio yeye mwenyewe alinianza, kwa kisingizio alinikamata kwa nguvu. Haya maneno wewe na mimi tunaweza kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Yusuf umefungwa milango yote, na kisha anaitwa na mke wa mfalme na anamwambia maadha Allah, Mwenyezi Mungu anilinde na hilo unaonitia. Inna rabbi ahsana mathwaya, mumeo bwana wangu ambaye ni mume wako kanifanyia vizuri, kwa nini nimfanyie ubaya kwa kumzinia mkeo ambayo ni wewe? Nabii Yusuf anagomea asifanye lile jambo. Mwanamke mke wa mfalme anahakikisha kwamba lazima jambo lifanyike. Kukawa kuna purukushani. Nabii Yusuf, wanachuoni wanatafsiri walaqad hammat biha wa hamma biha, ilotumika hapa Nabii Yusuf alikusudia ampige Yule mama alikuwa yeye kashamuhitaji kimapenzi, anaona lazima Yusuf atembee na mimi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia Nabii Yusuf hakumpiga, kageuka nyuma, anaanza kukimbia. Wakati anakimbia yule mama anatabasamu, anaenda wapi? Milango nshafunga, mbona ndamshikia karibu tu, anacheka. Yule mama alishangaa kwamba ile milango kafunga, lakini alisahau kwamba kuna ambaye anajisifia, wa indahu mafatihu lghaibu la ya'lamuha illa hu. Kwake yeye Allah kuna mijifunguo, mafatihu alghaib, mifunguo ya mambo ya siri, hakuna nesi ambaye anajua mambo hayo isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mafatihu jamu miftah, si ndio? Kwake yeye kuna mijifunguo. Ajabu, Nabii Yusuf milango iliyofungwa alikuwa akishika mlango mmoja baada ya mwingine, kwa uwezo wa Allah mlango unafunguka, na wakati umefungwa kashika wa kwanza kafungua. Yule mama akajua labda haukufungua vizuri huo, anakimbia, anajua yule pale mwisho, akigusha milango yote wallahi ladhim ikawa inafunguka, kasoro wa mwisho tu, wa mwisho wasabaqa albab, mumewe anagonga mlango sasa. Mume wa yule mama aliyekuwa anamtaka Yusuf anagonga mlango. Ulipogongwa mlango, yule mama alipojua hii ni hodi ya mume wangu, akajitanguliza kusema qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjan au adhabun alim. Ametoa hukumu mwenyewe, anamwambia mume wake kabla mlango haujafunguliwa vizuri, nini malipo ya mtu ambaye alitaka au anataka kumfanyia mke wako ubaya isipokuwa ni kufungwa au kupata adhabu nini iumizayo, adhabu kali. Katoa hukumu mwenyewe. Nabii Yusuf akaanza kushangaa, yamekuwa haya, mimi si ndio nilikuwa nakimbia tayari, nishakuwa mimi nakutaka wewe. Kina mama wa zama hizo alikuwa yeye ndo anamtaka Nabii Yusuf alayhi salam. Yusuf kakimbia tayari, mume anagonga mlango, kageuza maneno. Yusuf ndio alikuwa anataka kunikamata kwa nguvu. Angalia mtihani ni nani? Nabii Yusuf alayhi salam, nabii wa Allah. Mitihani inaongezeka, ikabidi atokee hakimu. Allah akamsemesha mtoto mdogo, akazungumza, tazameni kanzu, kama kanzu ya Nabii Yusuf alayhi salam imechanika kwa nyuma, kwa mbele, basi huyu mama atakuwa yeye ni mkweli kwamba mama alikuwa anajizuia asimkamate Yusuf, anataka kumkamata yule mama, hasa yule mama kujitetea, kanzu ya Nabii Yusuf imechanika kwa mbele. Kwa hiyo Yusuf atakuwa muongo, ndio ambaye alikuwa anataka kufanyaje? Kumkamata kwa nguvu huyu mama, na huyu mama ni mkweli. Na kama kanzu imechanika nyuma, basi huyu mama atakuwa ni muongo na Yusuf atakuwa ni mkweli, kwa maana Nabii Yusuf atakuwa alikuwa anataka kukimbia, sasa huyu mama alikuwa anamvuta. Ajabu, ikaangaliwa kweli, hakimu alikuwa ni mtoto mdogo ambaye hajafikia wakati wa kusema, mtoto mchanga. Imeangaliwa kanzu ya Nabii Yusuf alayhi salam imechanika vibaya nyuma. Yule mfalme ni mtu mwenye akili, alizungumza kwa kifupi sana, innahu min kaidikunna thumma madha inna kaidakunna adhim. Hii ni moja katika vitimbi vyenu nyewe wanawake, sio Wazanzibari na wala walokuja jitimai, tunamzungumzia yule wakati wa Nabii Yusuf. Ni moja katika vitimbi vyenu, na hakika vitimbi vyenu ni vikubwa. Nabii Yusuf. Ukaja mtihani mwingine Nabii Yusuf, niswatun fil madina, wanawake wa mji wakashangaa, imratul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Wanawake wa mjini, niswatun fil madina, wanawake wa mjini wakasikia maneno kwamba kuna mtumishi ambaye alikuwa anatakiwa na mwenye nyumba. Mwanamke mtukufu anamtaka mtumishi wake. Wao wakawa wanajua mtumishi wa kiaina aina, kumbe mtumishi wenyewe hawamjui wa aina gani.
Kwa hiyo akaenea mjini, mke wa mfalme anamtaka mtumishi wake, pasi na mtumishi kuanza kumtaka yeye. Kadi shaghafaha hubba, huyo kaelemewa na mapenzi, anapenda sana, kaendekeza kupenda. Sasa ikaweje tena? Wakatoa hukumu kwamba si tunamuona mwenzetu yuko kwenye upotevu wa wazi, anamtaka mtumishi. Yule mama alikuwa na akili sana, mashallah, alikuwa na akili mno yule mama. Akajua nyinyi mnanisema mimi hamfahamu Yusufu ni nani, hamumjui. Mimi nimeelemewa na mapenzi. Akataka awapime ni kati ya wao na yeye nani aliyoelemewa na mapenzi. Kaandaa karamu nyumbani kwake, sherehe, na wale unaambiwa walikuwa ni wake wa viongozi wenzi wake. Kawaandaa nyumbani, wakawa kwenye maeneo ya kukatakata vitu vya kupika, na kila mmoja amepewa kisu. Angalia mtego wa yule mama, anataka kuwapima, je, nani aliyeelemewa na mapenzi, ni mimi au nyinyi? Wakati wanakatakata hivi, akamwambia Yusuf, ukhruji alaihinna, Yusuf wempita mbele yao. Unaambiwa Nabii Yusuf alipita mpito kama hivi, kama ni huku alipita hivi. Angalia huyu mama alimwambia ukhruji alaihinna, alimpa amri Yusuf, pita mbele yao. Hakumwambia Yusuf pita mbele yao afu angalie wachekee kidogo afu ondoka. Hakusema hivyo. Aliwaambia ukhruj, anamwambia ukhruj alaihinna, pita mbele yao. Na pita akinabii, unajua atakuwa alikuwa anakodoa macho kuangalia wanawake. Nabii yule Waislamu atakuwa alifanya hivyo? La, kapita kiheshima, ameangalia chini, kalianzisha. Lakini Allah anasema falamma raaina, wale wakina mama waliokuwa wanamlaumu mwenzao walipomuona Yusufu, la haula wala quwwata illa billah, akbarnahu, walipiga na butaa, umepigwa na bumbuazi, wakamwelekea Yusuf kwa mshangao mkubwa, waqatana aidiyahunna, na wakawa wanajikatakata. Quran, wallahi mimi wanafikiria hii ingekuwa ni hadithi ndio inasema hivi, wengi tungesema hadithi dhaifu. Mtu ajikate afu asikii maumivu, au sio? Hasa hiyo Qur'ani, sema Qur'ani dhaifu, hatotokea wa kusema hivi. Waqatana aydiyahunna, wakawa wanajikatakata mikono yao na hawaishi maumivu. Wakulna hasha lillah, huku wanasema mashallah, ma hadha bashara, huyu sio mtu wa kawaida, huyu ni nani sasa? Huyu ni malakun karim, malaika, tena malaika sio kawaida, karimun, mtukufu. Aliposikia maneno na midamu inawachuruzika, akajitokeza yule mama anawambia, fadhalikunna alladhi lumtunani fi, huyo ndo Yusufu mlonilaumia kwamba mimi nimeelemewa na mapenzi, mimi napenda sana, huyo ndo Yusuf. Sasa angalieni mikono yenu, mimi naishi naye, nyinyi mmemuona tu, mimi nilikuwa naishi naye nyumba moja. Mtihani ukaongezeka. Wale wakina mama nao wakawa wanasema, Yusuf tumejikata, ona Yusuf tupoze basi, tulijikata kwa ajili yako. Ofa zinaongezeka za uzinifu. Na yule mama alitoa maamrisho akasema, wala in lam yafalu ma amuruhu la yusjanannahu wala yakuna minas saghirin. Allahu akbar. Yani licha kuwa mume wake alijua kwamba yeye ndio alimuanza Yusuf, huku kwa upande wa wanawake akatoa amri, kama asipofanya nalo muamrisha, manake kutembea na mimi kimwili nitamfunga na atakuwa miongoni mwa watu wa chini sana. Nabii Yusuf alisemaje? Qala rabbi sijinu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Anamwelekea Mwenyezi Mungu, Mola wangu, kukaa gerezani mimi kwangu mie ni bora sana kuliko wanayoniitia. Ya Rabbi, bora nikae gerezani kuliko kufanya masala ya zinaa. Inna lillahi. Allahumma salli ala Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf, kwa wenamia ambao tunafanya uzinifu tukaona jambo dogo, wanaume kwa ambao wanafanya uzinifu upande wa kina wanawake wakaona jambo dogo, Nabii Yusuf alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi Sijinu ahabu ilayya, kukaa gerezani ni bora kwangu mimi kulikoni waya wanaonitia mimi. Wewe na mie kama usiporudi kwa Mwenyezi Mungu kwenye upande wa uzinifu, ukamwambia ya Rabbi tubtu alana ya Allah, natubia na sintorudia tena, utamwambia nini au tutamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilhali Nabii Yusuf aliona bora akae gerezani kulikoni kuzini. Leo mtu anazini kwa 5,000, anazini kwa chipsi za 2,000, tena mwingine anaweza kufanya uzinifu kwa mkopo. Tufanye utanipa, la haula ya Rabb wala quwwata illa billah. Utaendaje salama kwa Allah? Tutafika vipi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hatuzungumzii uzinifu, lakini tunamwangalia Nabii Yusuf ni namna gani alivyokuwa anafaulu mitihani ya kusubiri kwenye majaribu hata ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Islam, mitume wa Allah wamepimwa, mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamejaribiwa, akakaa gerezani kweli miaka takriban 7. Kisha nini? Amekataa sizini.